Tuone kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo tuna assignment kubwa mbele yetu na kwa kiasi gani tunapaswa kuconcentrate, kufikiri na kutoa mchango wa namna gani tunaweza tukafika huko, wakati mwingine kuliko hata kulaumiana, kwa sababu wote tuna wajibu wa kuijenga hii nchi kwa viwango vyovyote vile, kwa mchango wote ule kulingana na nafasi yako. Sasa tukitathmini kwamba mwenendo wa serikali, mwenendo wa uchumi wetu kwa sasa miaka hii minne, kwa kiasi gani unajenga hiyo foundation ya dira hiyo ambayo tunaifikiria. Kufufua shirika kama la ndege ambalo ni awamu ya 5 ilifanya na awamu ya 6 ikaendeleza kutoka ndege hizo 9 mpaka 16, ina impact yake kwenye sekta hii ya utalii. Of course ndio maana huko kuna mjadala kwamba mbona shirika linatengeneza hasara, kwa nini tusiachane nalo? Lakini sehemu ya majibu yake ni kwamba shirika linaweza ikatengeneza hasara inayoitwa ya kihasibu, lakini ikatengeneza faida ambayo ni faida ya kiuchumi. Kuna accounting loss na accounting na economic loss. Kuna accounting profit na economic profit. Kampuni inaweza ikatengeneza hasara ya kihasibu, lakini ikatengeneza faida ya kiuchumi.
Kuna shida kubwa tatu kama nchi. Ya kwanza, kuna shida ya tafiti. Watu wengi wanapenda kuzungumza, na KAFULILA hapa nashukuru amezungumza swala la basi tuna discuss kwa mfano bandari labda kuna shida DP World au kitu gani, kuna jambo lolote ile. Lakini discussion tunazungumza ndio discussion itakao kufanyika. Kwa mfano kuna issue ya utafiti tu. Mtu akisikia kitu mara nyingi Tanzania huwa tunachukua kama kilivyo.
Tutaunganisha maji kwenye gridi ya taifa. Ni jambo moja zuri na kubwa. Lakini najiuliza, Watanzania tuna nidhamu ya kutumia maji? Au tukishaunganisha tukayakusanya tutayamwaga? Serikali inapambana sana juu ya suala la kutunza vyanzo vya maji. Well and good. Nadhani asilimia 16 ya nchi yetu ni maji. Sasa haya maji tukishakuyavuna haya, tuna matumizi mazuri?